Naam, mchezo umekamilika. Yanga wametoka sare ya bila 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 kufungana dhidi ya Mamelodi Sundowns, ikiwa ni mechi ya kwanza ya League One ya robo fainali kuelekea nusu fainali. Tumewapata mashabiki ambao wametokea Rwanda, mashabiki wa Arsenal waliotokea Rwanda kuja kuisapoti Dar es Salaam Young Africans. Tupate maneno machache labda kutoka kwao. Tathmini yako kwa kutazama mchezo wa leo, umeona nini? Performance ya Yanga ipoje? Unadhani wana uwezo wa kuendelea na mashindano haya?
Asante sana kwa muda huu. Vile mchezo nimeiangalia, timu iko sawa, Yanga iko sawa sana. I think kitu imewacost tu kidogo ni inexperience kwa such games, but with more confidence moving forward, they have a chance to qualify.
Why you choose Dar es Salaam Yanga as a be a fan of Yanga?
So sisi kama Arsenal fans tunakuanga na every year tunakuanga na event ambayo tunaendanga country tofauti tofauti. So hii mwaka tulikuja hapa Tanzania, Dar es Salaam, na tumefurahia kukua hapa. Yeah.
So how do you see the namna ambavyo wachezaji wameperform? Unaiona Yanga ikienda ikichukua ushindi nje na nyumbani? The way they show their performance.
Performance yao imekuwa sawa kabisa nyumbani. Vile tu nimesema, experience tu ndio imewacost, the approach ya game, alafu approach ya Mamelodi pia ilikuwa sawa kwa sababu waliwa frustrate kwa kuslow game. They slowed the game na hiyo pia hiyo ndio imecost Yanga kwa sababu hawajafunga bao. Yeah. They fell kwa tactics za Mamelodi. Mamelodi aim yao ilikuwa tu slow game, dakika ziishe 90.
Okay.
Yeah.
So unadhani ni wapi they have to change for Yanga or for Mamelodi to win the next game?
Yanga kitu watabadilisha tu ni approach, wacheze to their tactics, na wanoe safu ya ushambuliaji kidogo na watapata mabao.
Which player from Dar es Salaam Young Africans you prefer by seeing the performance?
Kuna namba alikuwa namba 27.
That is Mudathir Yahya.
Huyo kijana anacheza mpira safi sana. Yeah.
Another one labda?
Mwingine goalkeeper ako sawa kabisa, amesaidia timu. Yeah.